Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Dakika zangu mbili zimeisha, lakini kwa sababu mimi ndio mwenye mkoa, ninayo mambo matatu ambayo ni vyema niyaseme kabla sijaondoka hapa, na aliyekuwa ananipa muda ni mwananchi wangu. Sasa nitaomba nivumilie. Mheshimiwa Rais, na mambo matatu. Moja ni shukrani kwa Mungu kwa uwepo wako. Naomba kurudia tena, na kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam naniunga mkono, ni shukrani zangu kwa Mungu kwa uwepo wako. Uwepo wako wewe ni nuru kwa Watanzania. Uwepo wako wewe ni matumaini mapya kwa Watanzania. Uwepo wako wewe ni sababu ya kusema asante kwa Mungu kwa uumbaji na kusudi aliloweka ndani ya maisha yako. Mheshimiwa Rais, kupitia wewe mkoa wa Dar es Salaam una urefu wa kilomita 5133.86 za barabara. Tangu uhuru mpaka 2015 mwezi wa 10 tulijenga kilomita 402. Kwa kipindi ulichoingia madarakani miaka minne, Dar es Salaam umejengea zaidi ya kilomita 800 za lami. Lakini Mheshimiwa Rais, tuko kwenye kipindi cha mvua na nimeona watu wanapita kusema maneno mawili matatu ya kwamba serikali imewaacha wananchi wake. Naomba niweke kumbukumbu sawa. Mkoa wetu wa Dar es Salaam una mito mikubwa minane. Tukianza na mto Msimbazi wenye urefu wa kilomita 32.6, tukija mto Kizinga wenye urefu wa kilomita 9.6, tukija mto Mzinga wenye urefu wa kilomita 15.6, tukija mto Mbezi wenye urefu wa kilomita 26.8, tukija mto Mpiji wenye urefu wa kilomita 41.6, tukienda mto Mlalakuwa wenye urefu wa kilomita 5.8, tukienda Mbezi inaokuja Kibamba inaita Kibego yenye urefu wa kilomita 16, na ikimalizia na mto Ng'ombe wenye urefu wa kilomita 16.8. Mheshimiwa Rais, umeshatoa pesa na sasa tuna ujenzi wa urefu wa kilomita 35 ndani ya mito ya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba inapitisha maji na kupeleka mto Msimbazi. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Rais, umeshatoa maelekezo, tunakamilisha mchakato wa mwisho wa kujenga mto Msimbazi. Pamoja na kwamba una urefu wa kilomita 32, lakini tayari pesa zaidi ya dola milioni 120 zinakwenda kujenga mto Msimbazi wenye urefu wa kilomita 800, ambazo hizo zinaenda kuunganisha daraja na kuwafanya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wapite kwenye mto Msimbazi kwa kutumia boti wakifanya utalii. Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais, la pili, ninakushukuru sana kwa ujenzi wa vituo vya afya na kujali afya za Watanzania zikiwemo hospitali za wilaya. Nilipata fedha zaidi ya vituo 7 vya afya na hospitali wilaya 2. Naomba kukutaarifu Mheshimiwa Rais, hospitali hizi zimekamilika, vituo vimekamilika na tunakamilisha vifaa ili wananchi waanze kupata huduma ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nimalizie katika hilo eneo kukuomba Mheshimiwa Rais, bahati mbaya sana tuna majimbo matatu tulikosea wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Jimbo la Kibamba, jimbo la Ubungo na jimbo la Kawe. Wabunge hao Mheshimiwa Rais, si tu kwamba sio watumishi wa wananchi, lakini pia ni wezi wanaokula posho bungeni bila kufanya kazi kwa wananchi. Nikikuomba eneo moja tu, wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya na ina wabunge wawili na ina meya wa upinzani. Hawawezi kuja kwenye shughuli yoyote ya maendeleo. Wangeweza kufika hata kwenye shughuli ya leo wakawa sauti ya wananchi wa Ubungo, lakini hawawezi. Na mimi kwa sababu umeniteua kuwa mkuu wa mkoa, naomba nipaze sauti na kutoa kilio cha wana Ubungo. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, usikie kilio chao. Mheshimiwa Rais, Ubungo ni wilaya ambayo haina hospitali ya wilaya, na wananchi wa Ubungo wanalazimika kuja kupata huduma kwenye hospitali ya wilaya ya Kinondoni, wakati wabunge wao hawajawahi kutoa hata shilingi, hawajawahi kumbana waziri, hawajawahi kujenga hoja kwenye manispaa ili wawe na bajeti ya kujenga hospitali ya wilaya, hawajawahi kuja kwenye mkoa kupitia RCC kujenga hoja hospitali ya wilaya. Wana Ubungo afya zao ziko matatani, wabunge wao wameingia mitini. Ombi langu kwako Mheshimiwa Rais, moja tu, naomba unisaidie bilioni 1.5 niwajengee hospitali ya wilaya wana Ubungo. Mheshimiwa Rais, la mwisho, mimi ni miongoni mwa watu tulipata tabu sana hapa katikati, lakini nikarudi kwenye neno la Mungu baada ya kusikia habari mbaya. Nikasoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Nao neno la Mungu nasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza kamwe. Wewe Mheshimiwa Rais ndio nuru yetu, na kila aina ya giza linalotupwa kwako halitaweza kufanikiwa kamwe. Na nuru hii inayong'aa gizani ndio inayokwenda kupokea ndege ambazo Watanzania walikata tamaa. Nimalizie kwa kukuomba, watu wote wanaweza kukaa kimya, wasikutie moyo, lakini angalia alama unazoziweka zikutie moyo kusonga mbele kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Niko hapa kwa unyenyekevu mkubwa kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya watumishi wote wa Manispaa ya Ubungo kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini kwa tamko lake la jana la kutoa shilingi bilioni 1.5 kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Nimeona si vyema kukaa kimya. Jambo hili ni kubwa, ni jambo la heri kwa wananchi wa manispaa ya Ubungo. Kwa namna ya pekee nirudie tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kutoa shilingi bilioni 1.5 kwa manispaa ya Ubungo. Lakini nitakuwa sina fadhila nisipomshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutuombea fedha zile kwa Mheshimiwa Rais, na yeye hakusita kuzitoa fedha hizo kwa wananchi wa Ubungo. Lakini nimshukuru Mheshimiwa DC pia ambaye siku zote amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba halmashauri inatafuta eneo la ujenzi na tumefanikiwa sasa kupata fedha, na naomba nimwahidi Mheshimiwa Rais kwamba mimi nikiwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo pamoja na watumishi wote walioko chini yangu nitasimamia kwa uadilifu mkubwa matumizi ya fedha hizo na nitahakikisha kwamba baada ya mapokezi shughuli za ujenzi zinaanza mara moja. Sasa hoja kubwa ambayo imetuweka hapa baada ya shukrani hizo ni kufafanua mambo mawili ambayo naamini kwamba ni vyema nikayafafanua ili ndugu waandishi muweze kuyatoa kwa umma. Jambo la kwanza, Manispaa ya Ubungo katika bajeti yake ya mwaka wa fedha 19/20, bajeti yake ya mapato ya ndani ni bilioni 18.4. Katika bajeti hiyo halmashauri ilitenga milioni 710 tu kwa ajili ya sekta ya afya. Naamini mmepata mkanganyiko tangu jana kuhusu maneno yanayoendelea mtandaoni. Nikiri kwamba kwa manispaa ya Ubungo kwa sekta ya afya tulitenga milioni 710 kwa ajili ya kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza kati ya hiyo milioni 710 kwenye mapato ya ndani, tulitenga milioni 250 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya eneo la kujenga hospitali ya wilaya. Fedha hizo Tunategemea kwamba tutakapozitoa zitakuwa ni pamoja na kusafisha eneo, kwa maana kufanya leveling na kuondoa kila aina ya kisichotakiwa site, lakini pia kujenga fence kwa ajili ya eneo hilo. Kimsingi hatukuwa na fedha yoyote ya kujenga hospitali ya wilaya, na hata mkiangalia bajeti yetu kwa fedha ambayo nimesema ilitengwa milioni 710, kwa fedha aliyotupa Rais jana, Mheshimiwa Rais, ni zaidi ya mara 2.5. Kwa hiyo kama halmashauri ingesema kwamba itajenga hospitali yenyewe kwa fedha zake, ina maana tungehitaji miaka 2.5 ili tuweze kujenga hospitali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.